Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wingu la mwanaye limeendelea kugubika ziara yake Donald Trump nchini Ufaransa. Licha ya kuhukumiwa kwenda jela miaka 9 kwa ufisadi, rais wa zamani wa Brazil asema atawania tena urais mwakani. Tutakutana na mwanamitindo huyu wa kwanza kabisa mweusi Korea Kusini. Katika habari za michezo usiku huu, Rooney airarua Gor. Mechi ya kwanza kabisa ya Everton barani Afrika yamalizika kwa ushindi mwembamba dhidi ya Gor Mahia ya Kenya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemkaribisha Donald Trump mjini Paris, Ufaransa rasmi katika sherehe iliyofanyika Les Invalides. Bwana Trump baadaye atazuru kaburi la Napoleon na siku ya Ijumaa atahudhuria sherehe za kuadhimisha siku ya taifa la Ufaransa. Licha ya tofauti za wazi kabisa baina ya marais hao wawili, Ufaransa imesisitiza kuwa Bwana Macron atajitahidi kuthibitisha tena uhusiano wa kihistoria baina ya washirika hao wawili na kuzuia Marekani kutengwa. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Wao ni viongozi wawili wanaozungumzwa sana duniani. Kitu tu kilichokosekana wakati wa mkutano wao wa kwanza mwezi Mei kilikuwa ni washindani wawili, kwani Donald Trump na Emmanuel Macron walishikana mikono yao kwa nguvu, vidole vyao vikikaribia kugeuka vyeupe. Uhusiano wa kutatiza pamoja na kutokubaliana mambo ya biashara na ya mabadiliko ya hali ya hewa ulielekea kupata heshima za shingo upande wakati walipokutana tena kwenye mkutano wa juzi wa G20.
Hillary Clinton said during the campaign in
Hillary Clinton alisema katika kampeni mnamo mwaka 2016, Trump ni mtishaji mkubwa na anahitaji kutendewa kama alivyo. Ninavyoona ni kama mtu ikulu ya Ufaransa alisikiliza maneno yake na akamshauri Macron awe mtishaji mkubwa zaidi ya Trump.
Rais Macron amemkaribisha kiongozi wa Marekani na mkewe kuwa wageni wa heshima kwenye sherehe za wiki hii za kuadhimisha siku ya taifa la Ufaransa. Lakini wakati rais alipowasili mjini Paris, video zaidi zinazoweza kuharibu sifa yake ziliibuka nyumbani zikimwonyesha Donald Trump alipokuwa mfanyabiashara mwaka 2013 akikutana na baadhi ya Warusi hao hao wanaolaumiwa kufanya njama kwenye kampeni yake ya uchaguzi mwaka jana. Akionyesha wasiwasi wa kupanga upya ajenda, Donald Trump na mwenyeji wake Macron wanalenga zaidi ugaidi wa kimataifa na kuwashinda Islamic State mwaka mmoja baada ya shambulio la Nice ambapo watu 86 waliuawa na mamia kujeruhiwa. Lakini hii zaidi ya yote ni ziara ya hisia njema, huku Melania Trump tayari anaovutia watu wengi, na huku wanajeshi wa Kimarekani wakipita mtaani Champs-Elysees kama sehemu ya gwaride la kusherehekea siku ya taifa. Matumaini mjini Paris ni kuwa Donald Trump atafurahishwa na sherehe, mbwembwe na heshima na kurejea nyumbani na hisia kunjufu lakini zisizo wazi kuhusu Ufaransa. Chama Omari Matata, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusiana na ziara hiyo ya Donald Trump nchini Ufaransa unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mshindi pekee wa tuzo ya amani ya Nobel nchini China, Liu Xiaobo, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 61. Liu alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 11 gerezani na hivi karibuni alihamishiwa hospitali chini ya ulinzi mkali kupatiwa matibabu ya saratani. Sehemu kubwa ya maisha ya Liu ilikuwa kifungoni kwa kutetea maandamano ya demokrasia katika medani ya Tiananmen mwaka 89. Adhabu yake hivi karibuni ilitokana na kuandika na kusambaza ujumbe unaoitaka China kuachana na utawala wa chama kimoja. Shirika la kutetea haki za binadamu lenye makao yake makuu nchini Marekani linasema vikosi vya usalama vya Rwanda vimewaua kiimla takriban watu 37 kwa tuhuma za makosa madogo madogo tangu mwezi Aprili mwaka jana. Human Rights Watch imesema miongoni mwa waliouawa ni watuhumiwa wa wizi wa ndizi na miwa au kwa kutumia nyavu za kuvulia samaki zisizoruhusiwa. Waziri wa sheria wa Rwanda amesema ripoti hiyo ni ya uongo.
Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amewafuta kazi majaji waliojihusisha na mgomo kutokana na malipo yasiyoridhisha na mazingira mabaya ya kazi. Majaji 12 pia walikuwa wanadai wafanyakazi wapya wa mahakama waongezwe, ambako majaji wasaidizi wanalipwa dola 25 kwa mwezi. Karibu majaji 270 walioajiriwa nchi nzima, lakini baadhi yao wameacha kazi. Naam, rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva anasema anapanga kugombea tena katika uchaguzi wa urais mwakani licha ya hukumu ya mahakama kuu kuhusu ufisadi. Katika mkutano na waandishi wa habari alikuwa na jazba kubwa. Lula amesema mahakama haina ushahidi wa kweli dhidi yake. Amesema atakata rufaa. Jana mahakama kuu imempa kifungo cha zaidi ya miaka 9 gerezani. Hukumu hiyo imegawanya watu wa Brazil. Wafuasi wake wanasema kuwa imechochewa kisiasa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ameanguka vibaya kutoka madarakani. Ni pigo kwa mwanasiasa huyu aliyepata umaarufu zaidi nchini Brazil. Rais aliyekuwa na sera ambazo ziliwanyanyua na kuwaondoa mamilioni ya watu kutoka katika umaskini. Lula amepewa adhabu ya kifungo kwa madai ya ufisadi na ulanguzi wa fedha. Anashutumiwa kupokea hongo sawia na mamilioni ya pauni kwa kufanya ukarabati nyumba za mbele ya ufukwe wa bahari. Kwa upande wake, yeye alisaidia kampuni ya uhandisi kupata kandarasi na kampuni ya taifa ya mafuta ya Petrobras. Hili ni kosa la kwanza kati ya makosa matano dhidi yake. Yote yamefichuka kutokana na uchunguzi mkubwa kabisa wa ufisadi nchini Brazil ulipewa jina Operation Car Wash. Uchunguzi huu ni mkubwa sana na wa kina sana na umeenda mbali kabisa kiasi cha kuwatia hatiani wanasiasa wakubwa zaidi nchini Brazil, pia wafanya biashara, na Lula hakuachwa nyuma. Sergio Moro ndiye anayeongoza uchunguzi huu wa Car Wash, na yeye aliyetoa hukumu, lakini kuna maoni tofauti kumhusu yeye mwenyewe.
Nafikiri jaji alikuwa makini sana kuandika hukumu hiyo. Hata mtu akiwa muhimu vipi, sheria iko juu yetu sote na lazima tufuate sheria. Ikiwa Lula kafanya kitu kibaya na inaonyesha amefanya hivyo, anapaswa kulipa makosa yake.
Porque eu não acredito na justiça que
Siziamini aina ya hukumu anazotoa Jaji Mauro. Anawachagua watu, ana mambo ya kisiasa, haangalii ushahidi.
não leva em consideração as provas.
Fikra hii inaafikiwa na wakili wa Lula.
Bwana Lula yuko katika hali ya utulivu, lakini kama mtu mwingine yeyote aliyehukumiwa bila kuweko na uthibitisho na kuhukumiwa hata baada ya kuthibitisha kuwa hana hatia, kuna ile hasira ya kawaida ya mtu aliyehukumiwa kukabiliana na hali hii ya kusikitisha.
Lakini Lula hatofungwa jela hivi sasa. Kwanza atakata rufaa dhidi ya hukumu, na wakati mchakato wa kisheria ukiendelea, yeye bado yuko huru na hata kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka unaokuja, kitu ambacho zamani aligusia kuwa atafanya. Na kwa sasa anaongoza katika kura ya maoni ya uchaguzi wa urais. Yeye ni mtu ambaye wa Brazil wanampenda au kumchukia, na kuna uwezekano kwamba atarejea madarakani na huenda akaigawa zaidi nchi. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Faransa Emmanuel Macron amemkaribisha Rais wa Marekani Donald Trump kwa sherehe rasmi mjini Paris. Baadaye Rais Trump atazuru kaburi la Napoleon na Ijumaa atahudhuria sherehe za kitaifa. Rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema anapanga kuwania tena nafasi yake kwenye uchaguzi wa mwakani licha ya mahakama kuu kumhukumu miaka 9 kwa rushwa. Na zaidi ya wakimbizi 10,000 bado wanazuiliwa katika kambi za wakimbizi kwenye visiwa vya Ugiriki na hawawezi tena kusafiri kuingia Ulaya. Wengi wamekata rufaa uamuzi wa kuwarudisha Uturuki chini ya mpango wa Jumuiya ya Ulaya. Lakini katika kisiwa kidogo cha Tilos ambacho hakijulikani sana, maofisa wamekuwa wakifanya juu chini kuwavutia wakimbizi kwenye familia kuishi humo. Wanawapa malazi na uwezekano wa kibali cha kuishi pale, mradi tu wawe tayari kufanya kazi na kutangamana na jamii. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Kisiwa cha Tilos, maili 10 kutoka pwani ya Uturuki. Ni watu 800 tu wanaoishi hapa.
Mbuzi ni wengi zaidi kushinda binadamu. Meya wa hapa, tofauti na visiwa vingine ambavyo vinawataka wahamiaji kuondoka, alitangaza kuwa kisiwa cha Tilos kilitaka kusaidia kuwapokea wakimbizi wanaotafuta kuanza maisha upya.
Katika mwaka wa 2016 idadi ya wahamiaji kutoka Uturuki ilipungua na tukaona hali mbaya ambayo watu walikuwa wanaishi nchini Ugiriki. Tulijenga kituo na kualika familia zilizo na watoto kuishi hapa.
Kuna wakimbizi 50 hapa kutoka Ugiriki ambao wako tayari kufanya kazi na kutengamana na jamii. Kuse ndiye muoka mpya wa mikate Tilos. Alitoroka vita nchini Syria na alikuwa na lengo la kuifikisha familia yake Ujerumani.
Arrived to Tilos, all my life changed.
Nilipofika Tilos, maisha yangu yalibadilika. Mke wangu sasa ametulia na watoto wanaenda shule. Watu hapa ni wazuri kweli.
I think very nice, very beautiful.
Excuse me, clean room.
Hoteli moja imewachukua wakimbizi watatu akiwemo Maha Baraka kutoka Damascus.
Maybe I buy house in Tilos, maybe.
Pengine nitanunua nyumba hapa au pengine mume wangu atafungua mkahawa.
And restaurant for my husband here.
Katika kituo cha wakimbizi cha Tilos, watoto wamekuwa wakijifunza nyimbo za Kigiriki. Hali ya maisha ya wahamiaji nchini Ugiriki ni tofauti kabisa na maisha ya wakimbizi hapa. Wengi wanaishi katika mahema kabla ya kurudi Uturuki kutafuta hifadhi kutoka huko chini ya mpango wa Jumuiya ya Ulaya. Wafanyikazi wa mashirika yanayotoa msaada hapa wanatumai mradi huu utaigwa kwingine.
If this works here, why can't it work in other societies, in other small
Ukifanikiwa hapa, kwa nini usitumike kwengine? Sio lazima iwe ni kisiwa, inaweza kuwa kijiji huko Peloponnese au Italia. Mradi huu utafanikiwa mahali popote.
Kigezo cha kufanikiwa kwa mradi huu katika kisiwa cha Tilos ni namna ambayo kizazi cha watoto wakimbizi kitatangamana na jamii ya hapa iwapo wataendelea kujihisi wako nyumbani hata katika miaka ijayo. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, kijana mwenye umri wa miaka 15 amekuwa mwanamitindo Mkorea Kusini wa kwanza mweusi licha ya kuambiwa kuwa mawakala wa Korea Kusini wanaosimamia fani ya mitindo hawatumii vijana weusi. Han Hyun-min sasa amethibitisha kuwa mtazamo wao si sahihi baada ya kushiriki maonyesho zaidi ya 30 mjini Seoul. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Kutana na mwanamitindo wa kiume Mkorea Kusini wa kwanza mweusi. Han Hyun-min ni kijana wa miaka 15. Mama yake ni Mkorea na baba yake ni Nigeria. Amekulia Korea Kusini akikabiliana na ubaguzi wa rangi kutoka kwa majirani na marafiki wa mama yake.
되게 처음에는 남들의 시선이 되게 싫었거든요. 막 그냥 되게
Mwanzoni sikupenda watu walivyokuwa wakinitazama. Nilitaka nionekane wa kawaida na sikutaka kujitokeza. Lakini baada ya kuanza kazi nimekuwa nafurahia watu kunitazama. Nimejijengea ujasiri mkubwa na nimeshinda matatizo yangu mengi.
자신감도 많이 생겼고 되게 많이 저 나름 극복한 것 같아요.
Mambo yalianza kubadilika wakati Hyun-min alipoweka picha yake kwenye mitandao ya kijamii na kushiriki mashindano ya majaribio. Aliibuliwa na wakala aliyeamua kucheza patapotea.
그때는 이제 잡지 같은 거를 하고 싶어도
Mpaka sasa hata tukitaka kufanya kazi ya jarida, meneja atasema waziwazi kuwa hawataki waliochanganya rangi au watasema hawataki kutumia vijana weusi.
Patapotea ya wakala ikalipa na Hyun-min akaingia ulingoni katika maonyesho zaidi ya 30 katika wiki za mitindo Seoul. Hii ni idadi kubwa ya maonyesho kwa mtu anayejifunza. Kuwa kwake maarufu kumetokea baada ya mlimbwende Ariana Miyamoto, Miss Japan 2015. Baba yake ni Marekani mweusi, na mlimbwende Miss Japan 2016 Priyanka Yoshikawa ambaye nusu ni Mhindi. Sasa Han Hyun-min anatumai kuwa mwanamitindo nyota awatie hamasa watoto waliochanganya asili.
Zawadi Machibya huyo. Baadaye kidogo katika habari za michezo tutakuwa LD kutazama jinsi ndoto za wanariadha wa Kenya zinavyotengenezwa kuanzia kwenye mashina kabisa. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa ikiwemo ziara ya Everton nchini Tanzania katika habari za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena, na sasa ni habari za michezo, na tuanze na ziara ya Everton ambao wamecheza mechi yao ya kwanza kabisa barani Afrika, ambapo wamepambana na Gor Mahia jijini Dar es Salaam jioni hii ya leo nchini Tanzania. Rooney alipachika bao maridadi kabisa dakika ya 35. Bao hilo lilisawazishwa na Jacques Tuyisenge dakika mbili tu baadaye, lakini Kieran Dowell alipatia ushindi Everton kwa fataki ya mita karibu 30. 2-1 matokeo ya mwisho, na Sammy Awami alikuwepo kuangalia mechi hiyo.
Hakika mechi hii imetengeneza msisimko usio wa kawaida. Maana yake, amini usiamini, leo ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuingia katika uwanja wa mpira na kushuhudia mechi kama hivyo. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mechi hii imetengeneza msisimko, na kwa kweli ilikuwa na maana halisi ya mechi ya kirafiki. Maana yake mashabiki walikuwa wanashabikia pande zote mbili. Everton wakifanya vizuri wanashangilia, lakini Gor Mahia pia wakiwa wakifanya vizuri mashabiki walikuwa wanashangilia pia. Sasa tunaye shabiki hapa, tupate kusikia maoni yake, yeye anazungumziaje mechi hii. Bwana, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Sabri.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha wewe zaidi?
Kilichonifurahisha ni goli la Rooney bwana. Limenifurahisha sana.
Lakini wengine wanasema kwamba Gor Mahia wamejitahidi sana kudhibiti timu kubwa kama
Walianza vizuri mechi, sema wale usiwajua wako wenzetu wanakuwa wanasoma mpira. Soma mpira wakakava vizuri kipindi cha pili.
Basi ni moja kati ya mashabiki wengi sana waliokuwepo hapa uwanja wa Taifa, na kwa kweli kile kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu sana hatimaye kimekamilika.
Sammy Awami huyo mara ya kwanza kuingia kuangalia mechi ya mpira. Michuano ya dunia ya riadha kwa vijana chini ya miaka 18 imeendelea hii leo kwenye uwanja wa Kasarani jijini Nairobi. Idris Situma ametutumia taarifa hii.
Leo tumeshuhudia fainali mbili, mbio za mita 100 kwa wasichana na mbio za kufuzu za mita 3000 kwa upande wa vijana na mbio za mita 800 kwa upande wa wavulana. Hayo tenkenda hapo kesho ndio tutashuhudia nyasi zikiumia kati ya wanariadha kutoka Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda na Ethiopia watakapokuwa wakimenyana katika mbio za mita 2000 za kuruka viunzi na maji hapa mjini Nairobi.
Idris Situma atatuletea matokeo hayo. Na wakati michuano hiyo ikiendelea Kasarani, Kenya ambayo bila shaka inaandaa nyota wa siku zijazo, mamia wa vijana wanaotaka kuwa wanariadha wanajifua kila siku. Wengi wao sio kutaka tu kupata nafasi ya kung'aa duniani bali pia kuwa na maisha bora. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi kutoka Eldoret.
Ni machweo katika eneo la Eldoret magharibi mwa Kenya. Wakati wengine wanatembea kuelekea kazini, wengine tayari wako kazini wakikimbia. Huku ndiko wanariadha wengi wa Kenya hufanya mazoezi kabla ya kunyakua mataji ya ushindi duniani. Aidha, ndiko wanariadha chipukizi wanajaribu kukimbia ili kupambana na umasikini. Mmoja wao ni Jelimo. Alipomaliza masomo ya sekondari, alijua hatua nyingine atakayochukua si kwenda chuo kikuu.
Nikiwaambia wazazi wangu kuwa nataka kwenda kusoma zaidi itakuwa vigumu. Kwa hivyo nakimbia ili niweze kupata fedha za kujilipia masomo na kusaidia ndugu zangu.
Wanariadha wengi hapa Kenya hufanya mazoezi makali kila siku kwa miezi kadhaa, wakijiandaa kwa nafasi ya kuwakilisha taifa hili kwenye mashindano na hatimaye kushiriki yale mashindano ambayo yatabadilisha maisha yao.
David Rudisha, returning from the world.
Brother Com O'Connell ni mtumishi wa kanisa aliyestaafu na pia kocha wa riadha eneo la Iten, mji mdogo unaotoa mabingwa wengi wa riadha hapa Kenya. Amewanoa makali yao. Kwa miaka 41, O'Connell amewafundisha baadhi ya wanariadha shupavu zaidi nchini Kenya.
Wengi wa wanariadha wetu, naweza kusema wote, wanatoka katika familia maskini. Kwa hiyo wanaona riadha ndiyo njia pekee ya kuondokana na maisha ya ufukara na kusaidia familia zao.
To promote themselves.
Hii ni mojawapo ya kambi za mazoezi kwa wanariadha chipukizi. Maisha hapa ni rahisi: kimbia, kula, lala, rudia. Lakini Isaac anasema hangetaka kuwa mahali pengine popote, hasa baada ya kushindwa mtihani wa shule ya sekondari.
Sasa nitaweza pata saa hii nilienda ni kuchunga tu, ni kuchunga ng'ombe ama nikuwe watchman.
Wanariadha wengi kama Isaac huwa na malengo mawili: kuishindia Kenya mataji na kuepukana na umasikini. Ferdinand Omondi, BBC, Eldoret.
Mwisho wa habari za michezo. Sasa tuangalie taarifa nyingine. Na kwa makadirio ya wengi, Mexico huorodheshwa nyuma ya Syria na Afghanistan kama nchi zilizo hatari zaidi kwa waandishi wa habari. Tayari waandishi 7 wameuawa nchini humo tangu Mwaka huu ukianza. Imekuwa vigumu sana kwa waliofanya mauaji hayo kuchukuliwa hatua za kisheria. Waandishi wengi nchini humo hunyanyaswa, hutishiwa maisha na hata huvamiwa na magenge ya uza dawa za kulevya pamoja na maafisa usalama ambao ni mafisadi. Beryl Wambani ana taarifa hiyo.
Ili Avina hutangaza kipindi cha alfajiri katika kituo cha redio lililopo eneo lake. Vichwa vya habari vinajumuisha wizi katika benki. Hizi ni taarifa za kawaida Veracruz, moja ya majimbo hatari sana nchini Mexico. Baada ya kipindi, Ili anaonyesha taarifa chache ambazo ameripoti hivi karibuni. Kuanzia matukio ya kufyatuliana risasi hadi kwenye mazishi, mada ni ile ile. Mapigano kati ya magenge makuu mawili jimboni humo.
Kuuawa kwa mtu mmoja kwa siku ndicho kiwango cha chini zaidi.
Un muerto diario es poco. A veces ha habido hasta 3 o 4 y tenemos que ir.
Tunapaswa kwenda kwenye eneo la tukio. Kwa hivyo sisi hujaribu kwenda kwa pamoja kama waandishi wa habari.
Para ello, entre compañeros hemos hecho lazos de unión.
Vyombo vyetu vya habari huenda vikataka kupata taarifa maalum, lakini ni maisha yako ambayo yamo hatarini.
A veces los medios te piden exclusividad, ¿no?
Mfano wa hivi karibuni ulikuwa ni mauaji ya watu wengi viungani mwa mji.
A la altura donde está el coche negro.
Walipokuwa wakiripoti, Ili anasema alinyanyaswa na afisa wa polisi. Wakati alipolalamika, alitishiwa maisha kupitia mtandao.
Nilihofia sana na nikafuta akaunti zangu za Twitter na Facebook. Pia nikaondoa picha zangu zote, kila kitu.
Waandishi wengi kutoka Mexico wameuawa kwa kuripoti kuhusu magenge yanayohusika na dawa za kulevya, kama vile mwanahabari maarufu Javier Valdez aliyeuawa mwezi Mei nje ya ofisi yake. Kuripoti kuhusu dawa za kulevya kuna hatari zake, sio tu kutoka kwa magenge bali pia kwa maafisa wa usalama walio mafisadi.
Unapoua mwandishi wa habari kama Javier Valdez, unafanya hivyo ili kutoa ujumbe fulani.
Leo Ili anaripoti kuhusu magari yaliyotelekezwa, taarifa ambazo wanahabari hapa Veracruz walikuwa wakiripoti kabla ya vita vinavyotokana na dawa za kulevya kuongezeka. Ingawa siku hizi kuripoti kuhusu mauaji ya wenzao pia imekuwa sehemu ya kazi.
Kwa kuwa mauaji haya hayakomi, wakati mwingine tunajiuliza nini zaidi tunaweza kufanya wakati wanaendelea kutuua.
Huku akiwa na familia changa, Ili hataki kufa kwa minajili ya kazi yake. Anajaribu kuwa mwangalifu sana ili aweze kuripoti ukweli kuhusu hali ilivyo Veracruz. Beryl Wambani, BBC.
Naam, na sasa nisome ujumbe wako kuhusiana na ziara ya Everton, mechi ya leo ya Everton na Gor Mahia. Ndayisenga Mahmud wa Bujumbura, asante sana kwa ujumbe wako. Unasema Gor Mahia amejitahidi sana na pia Everton hongera kwa kuonyesha elimu yenu. Andrew Kibasa, asante sana, anasema ulikuwa mchezo mzuri ingawa Waswahili wanasema mbwa mkali kwao, lakini Everton wamegoma. Paul Sewe anasema hongera sana Gor, ila Everton wamewatoa jasho. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na haraka haraka basi niangalie nikwambie na hatimaye tizama hapa picha hizi hapa Uingereza, wezi hawa wameingia kwenda kuchukua nitakuonyesha hiyo picha. Wameenda kuiba pesa katika ATM, wakachukua foko hilo wakavunja vunja hapo na kuweza kuchukua hizo fedha na kukimbia nazo. Polisi bado wanawasaka wezi hao, wamekimbia na donge nono tu la fedha. Asante sana. Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.